Lengo la bima ya afya kwa wote ni kuchangiana kwa gharama za matibabu kwa wananchi wote, hasa wale ambao hawana uwezo wa kugharamia malipo ya matibabu. Mlimani TV imekutana na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam ambao wanasema kuwa bima ya afya ni haki ya kila Mtanzania.
Bima ya afya ni sheria kwamba mtoto anapozaliwa, na si binadamu tu, mpaka wanyama ana haki zake.
Sijajua.
Kwa hiyo hii swala la bima ya afya ni haki ya kila binadamu. Kwa hiyo serikali kama serikali ina wajibu mkubwa sana yani ya kuhakikisha kwamba hapo nyuma nafikiri inakuwa ni bunge la Kikwete, nafikiri kama nitakuwa siko sahihi ama yes, mwishoni mwishoni bunge lilikaa na likaazimia kwamba kila Mtanzania, hizo zili lazima liliendelea kwamba kila Mtanzania.
Kwa upande wake, Omar Usman anasema kuwa ugumu wa maisha ndio unasababisha watu wengi wakose uwezo wa kugharamia bima ya afya.
Unajua maisha yamekuwa magumu. Serikali wana nia njema kabisa na sisi, na kweli muda mwingine inafikia hatua hukati bima, lakini kija kuja kunaweza kupata ugonjwa unatumia hela nyingi sana. Isipokuwa sasa kwa hali ya sasa, kwa maisha ya sasa, kwa kweli 500,000 kwa mama, kwa nyumba moja, mke, mume na mtoto, 500,000 ni pesa nyingi. Na kama serikali laiti kama ingekupo kuna uwezekano wafanye mpango wa kutupunguza tangefikia 200,000 kidogo, afadhali watu wangejitahidi. Lakini kusema kwamba 500,000, sijajua kama itaendelea hii 500,000, basi wenye hospitali za private ndio wataendelea kufanya biashara kuliko hospitali za serikali.
Wengine wanasema kuwa serikali inabidi kuwaangazia wale ambao hawana kipato na kuwapatia kipaumbele katika suala la bima ya afya.
Yaani serikali kwa bima ya afya kwa kweli, kwa wale ambao hawana kipato kabisa, inabidi yani, kwa maoni yangu, wapewe bima ya afya, kwa sababu uwezo wa kupata hela hana, na akiumwa ina maana aende wapi? Yaani kwa serikali tufanyie mpango bima ya afya kwa wale ambao hawana uwezo kabisa, labda wafanye kama kile kitambulisho cha NIDA vile, kila Mtanzania awe nacho, kwa maoni yangu.
Hansa Muhammad, Mlimani TV, Elimu Kwanza.